Mchuzi kusindika nani?
Mnamsikia jamani? Nimwambia mwelezei mkuu wa mkoa, naelezea watu lakini wala bado.
Ni swali.
Ongeza sauti injinia.
Okay. Ya tuko kwenye hatua ya nani ya
Lakini niseme juu ya mkandarasi, kinachoonekana hapa uko nyuma ya muda, pamoja na muda ulioomba, umeomba miezi miwili. Miezi miwili si mingi sana kulinganisha na hii kazi. Mimi nipate work plan.
Hayo ni mahojiano kati ya mkuu wa mkoa wa Dodoma Mheshimiwa Rosemary Senyamule na mkandarasi anayesimamia mradi wa kiwanda cha kusindika zabibu na mchuzi wake kinachojengwa kwenye kata ya Chinangali katika halmashauri ya wilaya ya Chamwino, ambapo Mheshimiwa Rosemary Senyamule ameonyesha kutopendezwa na maendeleo ya mradi huo.
Limited. Ndio. Kwa hiyo kwa sasa hivi tumefikia asilimia 73 ya mradi na tuko kwenye hatua ya finishing. Kama mnavyoona tumeshaanza rangi na tunaendelea kumaliza sehemu zile za kusindika mchuzi, kusindika nani?
Mnamsikia jamani? Nimwambia mwelezei mkuu wa mkoa, naelezea watu lakini wala bado.
Ni swali.
Ongeza sauti injinia.
Okay. Ya tuko kwenye hatua ya nani ya
Dodoma na hasa wakulima wa zabibu. Lakini niseme juu ya mkandarasi, kinachoonekana hapa uko nyuma ya muda, pamoja na muda ulioomba, umeomba miezi miwili. Miezi miwili si mingi sana kulinganisha na hii kazi. Mimi nipate work plan, mpango kazi wako wa namna ulivyojipanga ndani ya miezi miwili wewe umemaliza kazi hii, ili tujiridhishe ni kweli uko makini na umejipanga. Mwaka huu unasikia maonyesho ya Nane Nane yanafanyika Dodoma. Moja ya vivutio ambayo tutakuwa na shughuli za kutembelea site wakati wa Nane Nane, kutembeza watu na kuwaonyesha, itakuwa ni sehemu hii ya kuona jinsi ambavyo, na bahati nzuri itakuwa ni mzabibu zimeanza kuuzwa kidogo na hivi. Kwa hiyo tunataka kiwanda hiki kiwe ni sehemu ya maonyesho ya watu wanaokuja kutembelea Dodoma kuona mchakato wa zabibu unavyofanyika.
Ameyasema hayo katika mwendelezo wa ziara yake ya kukagua baadhi ya miradi inayojengwa katika jiji la Dodoma. Pia ametembelea mashamba maalum ya mradi wa Jenga Kesho Iliyo Bora, Building Better Tomorrow BBT, na kuongea na vijana wanaotekeleza mradi huo juu ya nafasi waliopewa kwa kuaminiwa kwa lengo la kuendeleza na kudumisha nia ya Mheshimiwa Rais kuinua na kuimarisha sekta ya kilimo. Mimi naitwa Rami Ramsey, Ngasa TV.
Na nyie ni vijana, sisi tumeshazeeka. Kwa hiyo wa kuilinda sasa Tanzania ni vijana wenye nguvu, hata jeshini hata wapi wanakuwa vijana wenye nguvu ndio wanaoenda jeshi. Kwa hiyo haya maneno mnayoyatamka myatafakari kwa ajili ya nchi yenu. Nyie hamtailinda Tanzania kwa mtutu, mtailinda kwa uhakika wa chakula kwa sababu mtakuwa shambani. Mtailinda kwa uhakika wa uchumi. Nchi yote inataka watu wake wapate uchumi, ndio maana nyie mmepewa hapa mazingira ya kujipatia uchumi, lakini uchumi kwa taifa lake. Na kuilinda huko ni kufanya bidii kwa uadilifu na uaminifu, lakini kulinda huko ni kusema mambo mazuri ya nchi yako. Huwa nawaambia vijana wengine nikikutana nao, hivi unafikiri nchi nyingine hamna mabaya? Nchi yoyote iko kwenye safari ya maendeleo. Kwa hiyo unapokuwa umepiga hatua moja, unaisema ile ulioipiga wakati unaangalia na hatua zingine. Sasa ukianza kusema ambazo hujazifikia, utakuwa ujitendei haki wewe mwenyewe. Unasema zile nzuri ambazo una hatua mpya umeipiga. Nyie ni BT ya kwanza, ni zao la kwanza, mtusaidie kuambia Watanzania wengine kuwa jambo hili ni halisi, jambo hili ni uhakika, jambo hili linaweza kuleta mapinduzi ya chakula kwa nchi yetu ya Tanzania, jambo hili linaweza kutoa ajira kwa vijana kama mlivyopata nyie, jambo hili linaweza kuleta mapinduzi ya kiuchumi, jambo hili linaweza kusaidia mambo ya lishe. Ni nyie wa kuambia ambao mmewafaidika wa moja kwa moja wa mradi huu kama banchi ya kwanza. Huko ndio mtakuwa mmeilinda Tanzania vizuri na kwa uhakika zaidi. Lakini kilimo biashara ni kutumia elimu mliokuwa mmefundishwa na mkiwa kwenye makambi kwa vitendo. Nimesema ule haukuwa mtihani wa kuandika A, B, C, D, huu mtihani wake ni shambani. Tuyaone yale matokeo. Mimi nimefurahi kuwaona, lakini niwaahidi kuwa nitaendelea kupita hapa mara nyingi. Nimeahidi mwezi wa 5 nitajitahidi nirudi tena kuangalia kitaifa inafanyika Dodoma. Wachache wenu waliweza kuhudhuria Nane Nane ya mwaka jana Mbeya, sio? Wachache walihudhuria. Mwaka huu inafanyika Dodoma.
Na tumepanga kuifanya Nane Nane moja nzuri na ya kisasa na ya pekee ya kimakao makuu hivi ya Kidodoma. Lakini kama ndivyo, nyie mtakuwa na mchango mkubwa sana kwa aina nyingi. Mojawapo labda mtakuwa ni washiriki katika maeneo mbalimbali katika maandalizi ya Nane Nane. Lakini kikubwa ni nyie wenyewe pia kujiandaa. Kama Nane Nane inafanyika Dodoma, hivi wizara mmepangaje? Wao watakuwa na nani na vitalu vyao?
Yeah, tumewapatia eneo mheshimiwa.
Mmewapatia vitalu eh? Basi kama ni vitalu mnavyo, mvipange kabisa vitalu vyenu vionekane kuwa ni hawa vijana waliopata mafunzo maalum. Lakini kikubwa pia muwe na mazao ambayo mtakuwa mnauza wakati wa Nane Nane. Ile wiki mnajua wanapokuwa watu wengi, nchi inahamia hapa Dodoma kwa muda wa siku kama 10 hivi, kutakuwa na biashara, lakini kutakuwa na maeneo ya kufanya makubaliano ya mikataba mbalimbali. Jiandaeni vizuri kwa sababu hiyo fursa ni fursa pekee, na kwa sababu ni Dodoma, naamini labda wote mtafika kwa zamu katika wiki ile, kwa sababu hapa sio mbali, haina shida kubwa ya usafiri na vitu vingine. Lakini bahati nzuri kwenye ile Nane Nane pia tunapanga kuwa na siku maalum ya wawekezaji au ya kukubaliana kwenye biashara. Kwa hiyo nasema mkubaliane na nchi mbalimbali na nini, mkiwa mmejipanga vizuri, na naamini Wizara ya Kilimo itawaandalia vitu vizuri ili muwe na kategori ya pekee ya kupata mikataba kwa ajili ya vijana wa BBT, ili muendelee kuona matunda na kufaidi kama ambavyo mmekuwa wafaidika wa kwanza kwenye swala la BBT.